Ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Igunga, wilaya ya Igunga, mkoani Tabora. Amesema baadhi ya familia haswa mkoani Tabora wamekuwa wakiwaficha watoto wenye ulemavu wakiamini kuwa ni laana na kushindwa kuwapa stahiki zao wanazostahili.
Kwenye elimu nasisitiza jambo moja. Huku ndugu zangu, kuna watoto wanaozaliwa wakiwa na ulemavu kama maeneo mengine. Watoto hawa wanaozaliwa wakiwa na ulemavu, baadhi ya familia huwa wanawaficha, wanataka wasionekane, wakiamini labda ni laana au changamoto nyingine. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Tanzania na duniani kote watoto kama hao wanazaliwa. Watoto hao wanahitaji mapenzi kama watoto wengine wowote. Na ndugu zangu, wapo watu wanatafuta hata mtoto wa namna hiyo wanamkosa. Wanahangaika asubuhi, mchana, jioni wapate mtoto, wanakosa. Sisi tukipata mtoto mwenye ulemavu tunamficha, tunamnyima fursa ya elimu, kumpeleka hospitali shida, kila kitu tunamfanya kama sio mtoto kama wengine, tunamtenga. Ni lazima tujue kwamba mtoto mwenye ulemavu ni binadamu mwenye stahiki na stahili za kutendewa sawa na watoto wengine. Apelekwe kusoma, akipata changamoto apelekwe kutibiwa, akienda mbele akamaliza masomo yake ya msingi na sekondari, wapelekeni kwenye ufundi na elimu ya juu. Ngoja niwaambie, takwimu zinaonyesha mtoto mwenye ulemavu akipelekwa shule, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji kingine kikubwa cha kukava ulemavu wake.
Amesema ni lazima kwa familia zitambue kuwa watoto wenye ulemavu ni binadamu na wenye haki haswa kama walivyo watu wengine. Katika hatua nyingine, Chongolo amevitaka vyuo vya ufundi VETA kuhakikisha wanajenga vyuo vyao wenyewe na sio kuwapa watu ama taasisi nyingine fursa ya kujenga vyuo hivyo, kwa sababu wao wana nguvu kazi zaidi na wanaweza kutumia miradi hiyo kama ni sehemu ya vijana wao kujifunza kivitendo.
Nafikiri kwa sababu hivi vyuo vyote ni vya kwenu, achaneni na watu wengine. Tungetamani hivi viwe sehemu ya mafunzo kwa vitendo kwa vijana waliopo vyuoni sasa hivi kwenye vyuo vyenu. Hii mambo ya kwenda kuchukua watu wengine wanajenga hawafikii viwango, alafu nyinyi mnakuja kukaa mnaita chuo chenu. Mtu akija akiona tu ile mandhari ikiwa ya ovyo anasema hawa ndio VETA. VETA ambaye anafundisha mtoto kuwa na ufundi na ujuzi wa kufanya kazi hii, yeye mwenyewe ameshindwa kusimamia ya kwake. Lakini kwa sababu vinakabidhiwa watu wengine na baadaye nyinyi ndio mnakuja kuvitumia. Sasa kwa sababu vyuo ni vyenu, lazima tusukume nyinyi wenyewe mvijenge, ili baadaye kukiwa na mapungufu muwajibike nyinyi wenyewe na vyuo vyenu.
Ni mimi Pascal Godfrey, ZCTV, habari.